Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kuendelea kufuatilia shuhuda hizi. Ni kusii ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Upako wa uongo. Katika siku ya pili ya kampeni, niliona malaika kadhaa kando ya watumishi. Walikuwa wamekaa karibu na ndugu hawa. Niliposhuka kutoka madhabahuni na kuwakaribia malaika hawa, nilihisi upako wa uongo ukitoka kwenye viumbe hawa. Nishati hasi ilikuwa kwa malaika hawa wa giza na kuingia katika miili ya ndugu. Walizunguka na kucheka bila kujizuia. Nishati hiyo ya manjano ilionekana kama moto wa Roho Mtakatifu unaozunguka kanisani. Nguvu hiyo ilitoka kwa malaika wa uongo na kujaribu kuingia ndani yangu, lakini ilishindikana kwa sababu nilikuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu ambao ulizuia. Bwana Yesu Kristo aliniruhusu kuhisi hisia ya nishati hiyo ambayo inafanana sana na upako wa Roho Mtakatifu. Nishati hii inaweza kuwadanganya watu kuamini kwamba ni upako wa Roho Mtakatifu. Ikiwa huna Roho Mtakatifu, unaweza kufunikwa na kutawaliwa na nguvu hizo. Ikiwa uko katika dhambi na nguvu inakuingia, kuwa mwangalifu. Ukiacha nishati hii, usishangae ikiwa utaishia kuruka, kuzunguka zunguka na kucheka bila kudhibitiwa. Upako huu wa uongo unapokuja, unaweza kumtawala mtu na kumfanya ashindwe kujidhibiti. Mimi huwa natoa ushauri kwa Wakristo walio katika dhambi. Kemea moto wa ajabu unaojaribu kukumiliki na umwombe Mungu asiruhusu kukutokea. Roho Mtakatifu hata kutumia kama unaishi katika dhambi. Kwanza Roho Mtakatifu atakufanya utubu na kisha utapitia mchakato wa ukombozi. Ukombozi na mabadiliko niliyopitia. Kadiri ulivyo ndani ya dhambi ndivyo kuachiliwa kwako kutakavyokuwa taratibu. Ikiwa uko katika dhambi na unafikiri kwamba Roho Mtakatifu anataka kukutumia, acha, ni nje ya mpango wa Mungu. Unaweza kuwa hatarini kwa sababu ni shetani mwenye hila ambaye anataka kukutumia. Pepo hao walijua kwamba ningefanya kampeni kanisani, kwa hiyo walikuja wakiwa wamejigeuza kuwa kama malaika. Walijigeuza sura, wakawa malaika wa nuru na wakaweza kunidanganya kwa sababu niliwaona kama malaika. Waliidanganya hadi karama yangu ya maono kwa kuunda udanganyifu wa uongo kwenye macho. Lakini kipawa changu cha utambuzi kiliweza kutofautisha nishati iliyotoka katika miili yao. Wale ambao wamepitia upako wa Roho Mtakatifu mara kwa mara wanajua kwamba ni kipekee na hawauna kifani. Ikiwa unaruhusu upako wa kuiga, Mkristo mwenye utambuzi na uzoefu ataweza kutofautisha jinsi anavyojua upako wa asili ya Mungu ambao una kiini kisicho na kifani. Mimi ni kama bibi harusi ambaye ameolewa na Mungu. Najua mguso wa mume wangu na ninahisi ni tofauti na miguso mingine. Pia najua uwepo wake na ninaweza kutofautisha upako wake na ule wa uongo kwa sababu kila siku ninaomba ninauhisi. Nikiwaona wale malaika wa uongo kando ya ndugu, niliinua mikono yangu kuelekea kwao, si kwa watu. Nikasema, haifai kitu kujifanya kuwa malaika wa Mungu. Hawakupinga malaika ambao Mungu alinipa. Niliona kwamba maganda ya nje yalianza kudondoka kutoka kwenye miili ya wale malaika wa uongo waliowaficha, na utambulisho wao wa kweli ukafichuliwa. Yale magamba yaliyodondoka kutoka kwenye miili yao yalikuwa ni maficho yao.
Niliweza kuona kwamba walikuwa na sura mbaya kama wanyama wa kutisha wa sinema. Walikasirika kwamba sura zao za kweli zilikuwa zimefichuliwa. Hawakutaka kuonekana. Nikiwa na karama ya kuona rohoni, mapepo yalijua kuwa yataonekana katika ulimwengu wa roho. Na ili kuniadaa, walikuwa wakiwa wamejigeuza kuwa malaika wa nuru ili kuficha uhalisia wao kutokana na maono yangu. Kama sikuona kwangu kiroho na utambuzi, nisingejua kwamba malaika hawa ni mapepo. Kwa muda nilidanganywa nao, na shukurani kwa kipawa cha Mungu cha kupambanua roho, ningeweza kujua chanzo cha nguvu hizo. Niliwatoa mapepo wale wanane waliojaribu kunidanganya. Walikuwa wakiwahadaa watu wa kanisa hilo kwa muda mrefu sana. Wao ni wakutisha. Usidharau nguvu zao, enyi kanisa. Kanisa lilipata mtu mwenye karama ya utambuzi aliyependelewa wakati huo. Hiyo ndiyo maana ya zawadi hii. Katika vita vya kiroho, roho waovu hutumia mbinu za ujanja na kutumia hila zao kuwadanganya hata wale walio katika roho kwamba wao ni wa Mungu. Wanajificha ili kuingia katika maeneo ya Kikristo. Waliochaguliwa hawako huru kutokana na udanganyifu. Ni muhimu kujazwa na mafuta ya Roho Mtakatifu na joto la Roho Mtakatifu wa kweli ili pepo hawa danganyifu wakimbie kutoka kwenye nyumba ya sala. Mtumishi mmoja wa kanisa kwa jina la Agnes, ambaye ndiye chombo kinachotumika sana katika kanisa hili, pia ana karama ya maono ya kiroho. Ufuatao ni ushuhuda wake. Mimi ni shemasi na kila mara niliona wale malaika wakitembea kanisani, na hili liliufurahisha moyo wangu. Nilipowakaribia waliishia kunitabasamu. Mmoja wa malaika hawa alinigusa matiti yangu. Nilifikiri ni kawaida kwa viumbe watakatifu kutenda hivyo. Kwa sababu sikuwa na karama ya utambuzi, nilidanganywa. Sikuweza kuhisi upako wa malaika hawa, sikuhisi chochote. Kila kitu kilikuwa cha kawaida na hata nilihisi uwepo wao. Sikuweza kutofautisha upako wa uongo na ule wa kweli. Sasa ninaelewa kuwa ni umuhimu kuwa na usikivu wa kiroho ili kujua jinsi ya kutofautisha asili ya chanzo cha upako. Mchungaji Robert alinifundisha kwa vitendo kwamba karama ya maono bila utambuzi haimwachi mtu yeyote kutoka kwenye udanganyifu. Nina karama ya maono, naona malaika na mapepo, lakini pepo fulani mbaya anapojigeuza kuwa malaika, siwezi kutofautisha uongo na ukweli kwa sababu sina karama ya kupambanua upako. Ni muhimu kuwa na karama ya kupambanua roho. Mchungaji asiye na nguvu katika ukombozi. Mimi Robert nilimaliza kampeni ya wachungaji na kusema kwamba sasa kanisa inabidi liombe sana, maana mapepo yasije kulidanganya kanisa kama zamani. Mchungaji akaniuliza, umewezaje kuwatoa hao mapepo na hata mimi pia nimeomba na hawakuondoka? Nilimwomba Mungu alifunulie kwa nini huyu mchungaji asingeweza kuyashinda haya mapepo. Nilikuwa na maono ya mizani ya uzito. Mzani huu ulikuwa mzito sana. Upande wa kushoto na upande wa kulia ulikuwa karibu kutokana na uzito. Upande wa kushoto niliona nyama iliyooza na upande wa kulia ni jiwe la dhahabu tu. Bwana akasema, mwambie ya kuwa maovu yake ni mazito katika mizani yangu, na dhambi zake zitakapokuwa nzito, vipimo vyangu vitakuwa vizito juu ya maisha yake. Nyama ulioiona kwenye mizani ya kushoto ni dhambi zake, na jiwe la dhahabu uliloliona ni utakatifu wake. Kipimo cha kulia ambacho kinapaswa kujaa mawe ya dhahabu huashiria usafi wangu. Uliona jiwe moja tu, kwa sababu hii sijasikia maombi yake. Amepoteza mamlaka yake katika ulimwengu wa kiroho, na mapepo hayamwogopi wala hayawezi kuondoka kwa maombi yake. Nilimletea ufunuo mgumu mchungaji huyo. Alikiri makosa yake na kusema yeye ni shabiki wa mpira, anaangalia michezo na bado ni shabiki.
Anakiri kwamba anavaa kaptula na kuingia kucheza mpira. Pia alisema anazungumza mengi ya uasherati. Alitubu na kumwomba Mungu msamaha na kusema angeacha dhambi na mizani hii yote. Nilifika nyumbani na nilikuwa nikiombea kundi ninalolichunga. Bwana Yesu alinionyesha katika maono pepo mwenye nguvu sana akitoka kuzimu. Alipokea misheni ya kumwangamiza mtumishi Isidora. Dada huyu ni mmoja wa viongozi wa maombi katika kikundi cha uinjilisti cha wanawake. Pepo huyu ana kazi ya kumdhoofisha na kukatisha maombi yake, kumwacha baridi na kumwangusha katika huduma yake. Amewajibika kuwalea wanawake wengi kufuata mafundisho matakatifu na kuomba. Ana kikundi cha maombezi. Bwana akasema, mwombeeni kwa maana ghadhabu ya shetani juu yake ni kubwa. Nilikuwa na maono mengine, na wakati huu ilikuwa ni mtumishi Kalemen. Pepo alipewa utume wa kumtoa katika njia ya Yesu Kristo na kumuua. Pepo huyu alikuwa amepokea utume huu, lakini ilishindikana, na pepo mwingine mwenye nguvu zaidi alitumwa mahali pa huyu ili kufanya utume huo. Niliona katika maono wakati mfanyakazi huyu Kelemeni alipokuwa nyumbani kwake, na pepo huyu alikuwa akimwangalia. Alikuwa akitafuta dhambi fulani kwa mtumishi huyu ili awe na uhalali wa kumfanyia kazi, lakini hakupata chochote pale kilichompa nguvu. Hata hivyo, alikuwa akitembea kwenye chumba cha Kelemen akingoja fursa. Pepo huyu ni mrefu na ana vazi jeusi kama askari macho anayesubiri wakati mwafaka wa kumshambulia. Ikiwa mtumishi huyu alipata dhambi ndani yake, pepo huyu angekuwa tayari amekwisha kumshambulia. Ikiwa alikuwa na kitu au televisheni ambayo ingempa uhalali, pepo huyu angekuwa tayari amekwisha kumpiga. Niliona katika maono kwamba pepo huyu atapigana dhidi ya maisha ya mtumishi Kelemen hadi kifo chake. Alipewa misheni ya kujaribu kumwangamiza hadi pumzi ya mwisho ya maisha yake. Nilileta maono haya kwa mtumishi huyu ili awe makini. Bwana Yesu alinifunulia kwamba watu wanaoishi katika utakatifu na maombi ndio wanaoteswa sana na mapepo. Ni katika kanisa ninalochunga tu Bwana Yesu alisema kwamba wengine wametiwa alama na mapepo ili kuwasumbua. Mtumishi wa Mungu Kelemen ndiye aliyejitolea zaidi katika kanisa langu. Ninapoenda kufanya mission, anaangalia kazi hiyo pamoja na mtumishi Isidora ambaye pia ni kiongozi wa kikundi cha wanawake. Yeye ni safu katika wanawake. Na ni hawa watumishi wawili ambao pepo walitaka kuangamiza. Mashetani wakifaulu kuharibu kazi ya Isidora, kundi la uinjilisti halitakuwa sawa bila yeye, kwa kuwa yeye ndiye mwanamke wa kiroho zaidi. Na mfanyakazi au mtumishi wa Mungu Kelemen ndiye mtu anayeshughulikia huduma ninapofanya mission, ndiye mtu ninayemwamini. Mashetani waliamua kushambulia misingi ya kanisa na kuharibu misingi ya nguzo kuanguka. Bila nguzo dari nzima huanguka. Nilipoteza mtumishi wa kiroho. Mashetani walimpa ofa nzuri ya kazi huko Ujerumani. Alikwenda na hakutaka kuchunga moja ya tawi nililolifungua. Ilibidi nirudi kutoka safarini na kwenda misheni kwenye kutunza kanisa ambalo huyu mtumishi aliondoka na kwenda Ujerumani kwa ajili ya kazi. Nilikuwa na maono kwamba roho nyingi zingemkubali Bwana Yesu Kristo huko Australia. Mavuno yangekuwa mengi huko Australia, lakini ilinibidi kuacha kazi huko na kurudi kwenye kanisa hilo ili lisifungwe. Mashetani walikula njama na kupanga mkakati mzima wa ajira kwa mchungaji kusafiri na mimi nirudi kuchunga kundi langu. Ilinibidi nifanye mbio hizo dhidi ya wakati, lakini natumaini kupata mtumishi atakayeenda kutunza ofisi na tawi hilo ili niweze kusafiri nchi mbalimbali. Nilipata maono ya mtumishi wa Juliska ambaye ni wa tawi hili. Alikuwa ndani ya nyumba yake na sura kadhaa nyeusi zilikuwa zikipita kwenye chumba chake. Niliona macho kadhaa yakimtazama.
Ni mtendakazi anayetembea katika utakatifu, lakini haombi kila siku, na mapepo yalikuwa yakimzunguka mithili ya tai wakitaka kummeza. Nilienda kuhubiri neno karibu na nyumba yangu kanisani. Mchungaji huyu anahubiri ukweli, lakini kanisa lake halikutii neno. Nilipoingia kanisani kwake, niliona masikio ya akina ndugu yana nta inatafuna masikio yao. Masikio yao yalifungwa kwa nta nyeusi. Bwana Yesu alinifunulia kuwa mapepo yameziba masikio kwa sababu ni kanisa linalopenda kusifu lakini halipendi kuomba. Chochote ambacho mchungaji huyu alihubiri, neno lingeingia katika masikio yao ya kushoto na kutoka katika masikio ya kulia. Niliomba na nta hizo zikayeyuka na kuanguka kutoka masikioni mwao. Mchungaji alisema, mara ya kwanza walikuwa wakisikia neno lililotoka kinywani mwake. Walikuwa wasikivu na wakikazia uangalifu wa mahubiri. Nilimwambia mchungaji wangefunguliwa masikio yao na kusikiliza na kutii. Mchungaji huyu anatembea katika utakatifu kwa kuwa Bwana amefunua maisha yake kwangu. Tatizo lake pekee lilikuwa kwamba hakuwa muombaji vya kutosha na alibaki dhaifu kiroho. Na kwa sababu hiyo pepo mmoja akamtupia mkuki wa udhaifu moyoni mwake. Hakuniambia kuwa ana tatizo moyoni, bali Bwana Yesu Kristo aliniambia. Nilipozungumza naye kuhusu tatizo hili, mchungaji alilia. Nilimwombea na kuona sindano ikitoka ndani ya kifua chake. Bwana Yesu alisema, mwambie mtumishi wangu kwamba hatakufa, kwa maana nimemwongezea miaka 20 zaidi ya maisha yake. Na kwa hiyo nilimletea ufunuo huo mchungaji huyu na nikaenda nyumbani. Askofu mmoja kutoka kanisa la Neo Pentecost alinialika kuhubiri katika kanisa lake. Nilikubali kuhubiri katika kanisa lake, na nilipofika kwenye kanisa la askofu alinipokea vizuri, lakini Roho Mtakatifu alinifanya nijisikie vibaya. Nilipata maono na mapepo ya ubaridi wa kiroho yakiweka vikwazo na vizuizi katika makanisa matakatifu. Wachungaji makini wanaofungua makanisa kufanya kazi ya Mungu wako taabani. Wanafunga makanisa kwa sababu mapepo hayaruhusu watu kukusanyika ndani yake. Wanaweka hali ya kukata tamaa mioyoni mwa watu ili wasikusanyike katika makanisa yanayohubiri ukweli, bali watu waende kwenye makanisa ya mafanikio. Makanisa kwenye barabara kuu yamejaa, lakini yaliyo kwenye njia nyembamba ni matupu. Kwa nini iko hivi? Mapepo ya baridi ya kiroho yanaozuia watu kukaa katika makanisa matakatifu. Na wengi wanafunga kwa sababu hawana zaka na matoleo ya kutosha ili kusaidia kazi hiyo. Lakini ni makanisa ambayo yamefunguliwa na Mungu ndiyo yatakayoendelea kufunguliwa, kwa sababu makanisa hayo yataendelea kupigana na vita vya kiroho. Wale waliofunguliwa pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama walikuwa wakihubiri utakatifu, hatimaye watafungwa kwa sababu hawapigani vita vya kutosha vya kiroho dhidi ya mapepo yaliyowekwa dhidi yao. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa makanisa yote yanaonisikia. Neema ya Roho Mtakatifu imwagike katika kila maisha yanayenisikia. Amen. Bado ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi unaendelea. Basi ni kusihi uendelee kukaa karibu na Shuhuda za Kweli ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.